Our guest is in studio. You already know who our guest is. He goes by the name of Jicho Pevu. What up?
Hello.
What up?
Karibu sana.
Hey, congratulations.
I just have to ask, eh?
Yeah.
The first time nilisikia Jicho Pevu nilikuwa nakumbuka kile kipindi kilikuwa cha mwanahabari fulani akienda kumulika watu.
Najua.
Sasa ilikuwa unamulika poetry nini? Jina ilitokea wapi?
Okay. Muchukua Mohamed Ali kama role model in a way. Yes, I huona vitu zake in pictures, but I see my things in words.
In words.
So hence the name Jicho Pevu Poet. Yeah.
Oh, kumbe there's a connection. Hey, nice one. I just thought I had to ask. Lakini jina lako la ukweli ni gani?
Naitwa Steve Biko.
Steve Biko.
Yeah.
Okay, now you know where the name is coming from anyway.
Nice.
Yeah.
Yeah.
Awesome. Thank you for coming. We actually did a story about you last week, and we were so proud because of this amazing award that you brought for us here.
Yeah, Yeah.
We're just, guys, this is an Oscar.
Yeah.
What is this?
Naitwa
Oscar.
Ebu say.
Oscars of African Creativity.
Yes, Oscars of African Creativity. You don't get to see these kind of things every day.
Yeah.
And we're so proud of you. Tell us about how you got there, what the experience was like for you, and everything.
Thank you. Well, it was not an easy ride. I saw the call out of this Oscars in late June 2019. So I applied for Oscars. Ikienda kuisha, as in, nili apply Oscars karibu the second last days of the month. So after like 4 days nikapata reply from those guys in Egypt that nimequalify. I applied with a project inaitwa Recho. So hiyo ndio ilinipeleka Egypt. So after applying nilikuwa sikuwa na kakitu manze na nataka kwenda Egypt. So I was just hopeful na nilikuwa na imani ile yenye sina do but najua mimi nitakuwa Cairo tarehe fulani na fulani. So the first week ilipita, mi nimechill tu najua naenda Egypt. Second week ikapita, third week ikapita. So hii wiki ya mwisho ndio ile pressure iliniingia kabisa. Nikaambia msupa ni aje, ile story ya Egypt bado iko kwa mind, nadai kufika Egypt but sina do, tufanye. So hapo hivyo ndio akaambia mabeshte, nikamwambia hebu bonga na mabeshte zangu kiasi, pia mimi nibonge na mabeshte zangu alafu tuone vile tutapata do maybe nifike Egypt. So tukaongea, yeye akaongea na watu wake, tukaeka hii story pia online. So wase wakichanga, leo watu wanachanga. So the first 2 days nilipata ya kwenda kuchukua visa. Nikaenda nikachukua visa, visa ikatoka na 3 days. So on Saturday, hiyo nilikuwa nimebaki na 2 days to the D-Day, sikuwa nimefikisha do yote na wasa wametuma tuma tu do. So nikasema do ijaingia but wasa wametuma do kiasi, sasa tufanyaje? Unaona pia siku ndio imeisha. So si tukaamua kurudishia watu do zote. So I sent each person his and her money. So the following day mi nimezima simu, so msupa alikuwa na simu yangu, anaambia wasee kwa nini amerudisha do and stuff ni nini. Out of nowhere msee akacall tu akasema ni aje Jicho, tumeona story yako online na tungependa kusupport kwa hiyo trip yako kwenda Egypt. So that even nilipata ticket ya kwenda Egypt, nikaenda kuwakilisha huko for hizo 10 days, and after hiyo nikarudi na hii crown hapa hivi.
Yeah.
Yeah.
Nice.
So for people who might not know, maybe you can tell us about what you do, being spoken word and poetry and the likes.
Nice.
I do, of course I do art. Na kwa hii art nafanya spoken word. Mi ni voice over artist, nimefanya Blaze. Mi ni actor pia. Yeah, na nafanya tu usanii. Yeah.
Na ulijua uko na interest ya spoken word lini?
Actually nikimaliza high school nilikuwa rapper. Nilikuwa nafanya gospel by then. So out of hiyo rap kuna vile sikuwa napata kwenda events mob, alafu hiyo time spoken word events were so many around in Nairobi. So a friend of mine anaitwa Teardrops ndiye akaniambia ni aje Jicho, si tuende hizi mashow za nini za poetry, kuna mashows kibao. So hapo hivyo nikapata kujua naweza pata kupanda stage na hizo rap zangu, instead ya kudo rap naweza sasa anza kuzicraft in a way of doing a spoken word art. Yeah. So after high school hivyo hivyo ndo nikafanya nikajoin poetry.
Na umetoka hood gani? Where did you grow up?
Mathare North.
Aya, sasa coming from Mathare North. Mathare, Mathare, it's okay. Anyway, coming from Mathare North, imekuinspire wakati ilikuja kuandika kufanya art yako? Because most artists and people who are into art, when they write it, it's mostly from experience, where you grew up and where you come from.
Vitu kaa hizo. So yako imekuinspire vipi wakati inakuja wewe kuandika poetry ama kufanya spoken word?
Basically mi nikiandika poetry ama nikiandika art yangu, utanipata nikifocus kwa mashida zile ziko mtaa. Utanipata nikifocus on the positive things zenye ziko within our hood. So mupata inspiration out of positivity only.
Nice.
Yeah.
That is good for a change, eh?
Yeah.
Unajua watu wengi wanalalamika sana kidogo, unaambiwanga appreciate ile kidogo uko nayo sababu itafika wakati maybe hauna kabisa kabisa.
Of course. Yeah.
But anyway guys, it's about that time, so tunaingia kwenye game spot. Aha, leo hakuna tudhango, but we are gonna be playing the buzz game. That means a certain number ama yeah, tutafanya numbers. Numbers jamani, unaibuzz. Instead of kutamka hiyo number, unasema buzz and then you go to the next number. So, like nikwambie buzz number 2 utasema 1 buzz 3.
Ah, okay.
Hivyo uendelee. So today we are gonna make it a bit different. Tutaanza na Jackie kwa ile kona. Nataka unifanyie 1 to 10 na ubuzz the odd numbers.
Wait. Okay. Wait. Hebu kwanza.
Odd numbers uzibuzz.
Hi. Wait.
This game is the worst of the
I know I'm trying. Buzz 2, buzz 4, buzz 6, buzz 8, buzz 10. Yeah?
20, tuendelee.
Hadi 20.
Ay,
Ai, Kush 10. Ai, Kush.
Sasa ona venye haya, sawa basi, sawa sawa.
Ai.
Haya, Jicho, nifanyie even numbers, buzz the even numbers.
Buzz 2, buzz.
Yeah?
Oh, okay. Buzz.
Pull it up, selector, one more time.
Okay.
Even numbers.
Hesabu, mimi na hesabu hatupatani.
Where? Tell me about it.
Buzz, even numbers. Zake zilikuwa odd ona buzz,
Zako zilikuwa ni 2 4 hivyo hivyo kwenda, si ndio?
Odd.
Haya.
Zake zilikuwa 1 3.
Yangu ni 1 3 hivyo.
Okay. 1 buzz, 3 buzz, 5 buzz, 7 buzz, 9 buzz, 11 buzz, 13 buzz, 15 buzz, 17 buzz, 18 buzz.
18 buzz.
I'm confused.
Aya, Noni.
Noni?
Noni utanifanyia unani buzz ya multiples of 2.
Hey.
Wacha kusha just passed because it's Monday. My brain capacity cannot even allow.
Is
Zero, Jack. Jackie, take for the team.
multiples of 2.
2, yeah.
1 bars, 3 bars,
Oh.
5 bars, 7 bars, 9 bars, 10 bars. I don't know.
Umeangukia hapo.
Buzz out.
Bars. Bars out, man.
9 bars. But unajua kidogo hapo nimewacheza. It's the same thing venye amefanya ya even numbers, by the way. It's just the same even numbers.
Ah.
Yeah.
Ni venye tu inaitwaje, the word was different.
Mao.
Mao.
Hey.
Acha tuifanye hard kidogo kwa mgeni wetu.
But then, Kush, let me tell you.
Hey, Kush, you're making it harder. Are you serious?
Kush, hizi games tupeange huko Friday.
For Monday. Eh, angalau where we've
Sahii akili zetu hazifikiri nini.
Unajua Monday ndo mnafai
changamkad. Eh,
Akili iko
kuchangamsha ndio muendelee na wiki.
my friend, you're on your own. This buzzing numbers hapana.
akili iko weekend, mwili iko weekday. Please.
Jicho, I want you to buzz for me multiples of 3.
Ay, manze. Okay, hata nijaribu lakini mao.
Ni kujaribu tu jamani. Ehe.
Aya, buzz 1, buzz 3, buzz 6, buzz 9, buzz
Lakini unajua from 6 kuna 7 na 8 na 9, so
mi ni kujaribu tu. Si kuna si ni multiples.
Buzz out.
yeah, I'm saying just buzz out. Where are these other numbers going to? Jamani guys, anyway, today unajua lazima watu wafungue akili kidogo. So keep it here.
Eh.
We're going to take a short commercial break. We'll be right back. Jicho ni mahali. So usitoe jicho lako kwenye runinga. Aha.
Guys, that is Jicho Pevu kwenye marap rap, kwenye poetry. And guys on Facebook, I have much love for you. So we have Walter Michi Raha and Sema, hashtag Chtspot, ask the guest what made him use the name, keeping in mind that it is more associated with Muhammad Ali, he explained. And then we have Dora Mo says, hello ladies, watching from Nakuru. Always love your makeup. How I wish you would do me a day's makeup, please. Tutaona. Then we have Lina Mtisa and say, hey, looking amazing, guys. Kush, I love your makeup. Stay blessed. Now, Penda Bure.
And then we have Irene say, wait, can't wait for the guest. He is here. And then we have this just hide die fans says J Moon. Unfortunately, I won't be able to watch, but you know, there's always repeats at 10:30 p.m.
Yes.
And then we also have Iman James, and kindly ask him kama mapoet pia hupata mapeni kupitia MCSK.
So nianze na swali gani? Nianze kujibu which one?
Anza kujibu hii ingine ulikuwa umeshajibu.
MCSK.
So yeah, MCSK, do poets get paid?
Okay, poets, yeah, depend kama umeregister na Mdundo and hizo associates na deal na stories za do za MCSK utapata, lakini kama uko under any association ya deal na MCSK, definitely utaget kitu yoyote. Yeah. Na in most cases wengi hawaja register na MCSK, so definitely hakuna kitu na get.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Nimo C amesema nikusalimie sana and you deserve the award.
Thank you very much.
Yeah.
Yeah.
Niko kwenye mtandao wa Instagram @SwitchTVKE. So namuona yaitwaje? Alicia Shakes, Shakes, hizi majina za watu jamani, lakini tuned in hapa shule waiting for it. Wycliffe anasema hi Kush and your team. Almasi Nyota anasema girls you always look wow. Kush Tracy, I love your reasoning, always on point. Jackie, napenda tu craziness yako. Noni, napenda game sport, nikikuona you make my days. In short, you make my evenings awesome. Say hello to my beautiful wife Queen Shakiz. Shakiz, how are you? Na my daughter Skyla Muruga, how are you? Kutoka salamu kutoka Chtspot. Alafu Jackie, umeambiwa uambie he can die for them. Almasi Nyota can die for the wife and the daughter. Nimeamua niambie Jackie awaambie.
Oh, okay.
He can die for you guys.
Asante.
Amazing jamani. So tuambie kuhusu this your new project jamani, Rachel. What was the inspiration behind it? Ni Juma Ishindo ukisema mama, ulikuwa unasema msupa. So probably you're off the market.
No. Of course I'm off the market kama hizo 1,000 notes za kitambo.
Oh!
Yes, sir.
Bas, eh?
Hey.
Okay, sawa.
So Rachel ilikuwa ni project iliandika in relation kwa teenage pregnancy. Of course teenage pregnancy. Ukiangalia lately kumekuwa na issues za madem kupata ball wakiwa watoi sana. So niliandika hiyo project in relation to that. So hiyo ndo project ilinipeleka, hiyo ndo niliapply nayo, ilikuwa Sheng by the way, ndo niliapply nayo kwenda Egypt, and unfortunately mi sijui alisikiaje Sheng, lakini mi nilichukuliwa tu yani. Yeah, so hiyo ndio project nime release this year. Then another project nitakuwa na release maybe sometimes later ama hata next year, inaweza kuwa na release album na single fulani hapo, alafu tuende tu hivyo sasa.
Nice. So I understand also you competed against several other Africans in Egypt.
Yeah.
What do you feel was the niche factor for you that made you win?
Well, my niche factor was my creativity and my uniqueness. I was unique. Like from the way I was dressed to the way I decorated my body, and my performance was very much unique. Yeah.
That's amazing. We congratulated you here on the show because, as you know, anything that you do outside of our country, we look at you as a representative. Now, this is a really big deal.
Yeah, thank you very much.
I don't even think you realize, anyone realizes how big of a deal this is.
Yeah.
What do you want to do? How do you want to be able to change, not just, of course, the industry that you're in, but to be able to maybe change people's lives? Like you just said, you might have not gotten an opportunity like this, but people helped you. Anything you might want to say in regards to just the whole journey?
Well, I like to tell people, don't be afraid of taking risks. Go for it. If you believe you can do it, you go for it. Usimind watu watasema nini. Unaweza kuwa na mabeshte wataongelea your journey na okay, watakuwa na kubackbite maybe in a way wana feel like hauko capable of doing it, but usimind, you just go for it. Take risks. Yeah, and go manze. Hiyo ndo kinaweza ambia wasee.
I'm telling you.
Yeah.
And apart from poetry and spoken word and all this, what's your other interests? Like, what do you do?
I have an interest for volunteering actually.
Terry.
I'm a volunteer somewhere in my hood. I help those kids with HIV and AIDS. So I kinda like nawasaidia in one or another at least. Yeah, ukiniona unajua wanapatiwa hope kabisa. Yeah.
Ah, that's amazing. Yeah.
Alafu what keeps you grounded, being into art? Unajua art you're taking time kujipa. Na kama wasanii, like saa ingine una feeling hiyo pressure because like, from where I come from, opportunities like si ati ziko mingi, unajua ni ile lazima ujitume, lazima like work so hard at kujiprove na kutoka inaitwaje, kutoka mali huko uweze kumove forward.
Yeah.
What keeps you grounded? What keeps you going?
Okay, what keeps me going ni ile naweza sema mimi sina anything yenye naweza fanya kando kama si art. So bila hii art siwezi. So hiyo ndio itafanya manze siwezi doze, yani siwezi kuwa comfortable nimelala na najua I have nothing else to do. So lazima tu nikufe na hii kitu kabisa kabisa.
Aki, let me tell you, that's such a good belief to have.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Jicho Pevu, what else should we look forward to from you? Any other projects you may be working on? Anywhere else we should be keeping our eye out for you?
Oh yeah. Niko na shows from 5th, 6th and 12th.
Mm-hmm.
5th nitakuwa hapa Memorial Park in some event inaitwa Memories.
Mm-hmm.
Entrance ni affordable by then, so tatu pekee.
Mm.
Alafu tarehe 6 nitakuwa MJC, Michael Joseph Center.
Mm.
Okay, sijui entrance kayo hiyo ni kazi, sijui kama ni vako ama inalipisha, hiyo ndio bado sina like najua tuna perform MJC.
Mm.
Alafu on 12th nitakuwa na perform tena Michael Joseph Center.
Mm.
Ni event na deal na climate change of course. Entrance advance itakuwa 1000, alafu kwa gate itakuwa ni 1500 bob. So hizo ndio places tatu mtanipata in Nairobi. Alafu maybe, yeah, who knows, tena tunaweza enda nje.
Aki. On that note, the other day we talked about how after doing your story, the space of poetry and spoken word, I think in Kenya is, if not new, this is when it's kind of being highlighted.
Mm.
Yeah.
A word out to your brothers and sisters who you may want to encourage in following your footsteps.
Well, first I'll be doing a workshop. I think it will be a 2-day workshop. Then after hiyo workshop nitakuwa na record ya wasanii wenye watakuwa workshop project zao, alafu tutazicompile in one album. Hiyo nitakuwa nimemotivate nayo. Alafu mi ningependa kuambia hivi, poets na any other artist out there, tupendeni kusoma. Hiyo ndio the first thing naweza waambia.
Mm.
Let us love books, because I believe many things are hidden in the books.
Yes. True.
So that's why we should go and get out information and spread to the world.
Mm.
Then secondly, let us be disciplined manze.
Mm.
Discipline itakupeleka far. Discipline itakufanya udine na makings na maqueens. Discipline itakufanya yani watu watoe kofia place or deserve kutoa. Yeah, hizo tu manze, hizo.
Mm.
That's one of the best things you've ever said. I'm sorry to say our generation, we don't read.
Yeah.
Exactly.
You just said it, there's so much knowledge hidden inside books.
In the
If just you
Yeah.
books, yeah.
could open one. We're of the culture of Instagram, but let me tell you, take yourself out of Instagram for a minute, go
And Google.
And read.
and read a book. You see how much knowledge you get up here.
Exactly.
It's phenomenal.
Yeah.
Thank you so much also for just sharing that with the younger
Mm. Yeah.
Yeah.
generation, because we tend to be a culture that does not read.
Mm.
We hope that you do prosper in everything you're doing.
Thank you very much.
You've made us so, this is, guys, an Oscar is sitting here.
Actually, I saw the information while I was in Egypt.
Mm.
But naambiwa, okay, screenshots zilitumwa kwa group ile niko. So naambiwa, yeah, oh, okay, kush. Thanks guys, mazee.
Man, we
Aki,
You're welcome.
got you, man.
Yeah.
we got you.
Uendelee vivyo hivyo. And where can guys actually find you so that they can be able to get your poetry and your artists and your, yeah, come through for your gigs and support you, you know.
Book you for a gig. You know.
Sasa unaona hiyo jina iko hapo chini hapo kwa screen.
Mm. G and then Cho Pevu.
Yeah.
Nakwambia.
Hiyo jina iko kila mahali ukisearch, ukitype hivyo ndio itakamia first. Either YouTube, either Instagram, IG, Facebook utanipata na hiyo mazee. So ingia huko DM kama ni biz, tucheze kama nyuki.
Mm. Mm.
Alafu mnipatie hand.
Shikilia hapa.
Nice.
Eh, hiyo ni kali kali biz tucheze kama nyuki.
Nice.
Okay, sawa sana juu.
Ah, nice.
Yeah.
Lazima utuangushie kitu hivi kidogo jamani tu si drop for us some bars za kipoetry jamani.
A few lines, eh?
Mm.
Ni si kwa ubaya ama dem nimekana hapa hivi ni wasupu sana. So
Asante.
hii kitu ni yenyu. So nikisema si umresh ni kitu, semeni kitu, nyinyi mnanipa tu kitu, sawa?
Okay.
Kitu sawa.
Si umresh ni kitu, semeni kitu.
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 Si umresh ni kitu, semeni kitu.
Kitu.
Umrembo ako capable kuwa watu polepole ni kama jiko imefungiwa kwa nyumba.
Nilimpenda juu ya tabia, sura ikafuata, na sieti akianza kuchizisha watu mtaanza kusema ni dumba. The right time ikifika najua vile nitamkumba, na si mnajua vile hizi vitu hufanywa after dem ashavishwa pete. Kwanza ni kumsimamia kidete kama huyo gavo kwa nyuma ya Kikwete, na kumake sure kwamba kila kitu ni nyororo na laini kuliko nywele imetoka kufanywa straightening. Ni possible aache mademu mwingine akaene kama amepigwa na radi, juu urembo wake si wa kubahatisha wala si wa kutisha, ni kazi zebra imetoka kufanywa skin lightening. Ako rich in beauty na ni mfertile kuliko banks za River Nile. Smile yake imetosha kucares macho zangu, mate yake ni magical design, akichiusukuma kabla ifie kwa tumbo itakuwa imegeuka managu. Mrembo, unanikalia kama Recruz kwa Telemundo, juu sauti yako ni tamu kuliko ngoma zote zimedownloadiwa kwa mdundo. Unanipatia mchanganyiko maalum mpaka kwa hoteli muku mistake na DJ Johnny serve na mix ya chapati ndondo. Nikikuona mrembo, beauty yako ni classic design, ungekuwa radio station ningekupenda milele.
Okay.
Sina budi kuambia ume stand out ni kaa beauty spot kwa face ya Msudi.
Hey.
Una mwili fitting kuliko Lilian Muli, sauti yako ni ya kuvutia kuliko perfume ya Catherine Kasavuli. Wena class yako watu wanifanya mi skuli, mazgwembe zako zupe mpaka advert ya Safco misuli. Kama ni kushema this time round tabonga mpaka Kinduli. Alafu after hapo huyo mtu tutazaa atakuwa named Badorierogo Manduli.
Mandule.
Manduli.
Hey, killer.
Hey, man, this is some straight up hot buzz. See you guys tomorrow, same time, same place.
Yeah.
Catch up on the repeat, 10:30 p.m. Weez out. Kama Oriego Manduli.
Nduli.